Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nitaomba nikusomee habari moja ambayo inapatikana katika gazeti la Champion Jumatano ya tarehe 26 ya mwezi wa 5 2021 na inahusiana na usajili kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu mpya ambao tunakwenda kuanza msimu wa 2021 2022, huku tukimalizia msimu huu ambao tupo msimu wa 2020 2021. Na kwa sasa nakukumbusha kwamba Simba Sports Club ndio vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania wakiwa sambamba na Yanga Sports Club kwa upande wa point, lakini wakitofautiana baadhi ya michezo, na Simba wako mbele zaidi ni kwa sababu ya uwiano wa magoli ya kufunga na kufungana. Ni kwamba Yanga Sports Club wana nia ya dhati kabisa kufanya usajili mkubwa kuelekea msimu ujao ili kuimarisha kikosi chao, kwa sababu msimu ujao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. So kwa sababu ni probability kubwa ambayo wanayo kushiriki klabu bingwa Afrika, ni lazima wawe na wachezaji ambao wana hadhi ya kimataifa, lakini ambao wataweza kuitetea nembo ya klabu ya Young African kwa msimu ujao, lakini pia kupitia ligi ya mabingwa ili wafanye vizuri zaidi kuliko ambavyo wamefanya kwa msimu huu. Tumeona msimu huu timu pekee mbili ambazo zimewakilisha Tanzania kimataifa ni Namungo ikiwa shirikisho na huku Simba ikiwa klabu bingwa. Simba ambao wameishia robo finali na Namungo FC ambao wameishia hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Yanga msimu ujao na timu nyinginezo zikiwemo timu nne zinakwenda kushiriki kimataifa. So lazima kila timu iwe na kikosi imara ambacho kitawawezesha kufanya vizuri zaidi. Kupitia gazeti hili la Champion Jumatano, habari picha inasema hivi: Yanga Sports Club yaanza na beki la kimataifa kukamua Yanga milioni 300, meneja wake afunguka hivi. Unaambia kwamba mchezaji wa timu ya AS Vita DRC Congo Djuma Shaban ni beki namba 2. Ni miongoni mwa mabeki ambao ni hatari sana, kama unakumbuka mchezo kati ya Simba Sports Club na AS Vita, na AS Vita wakiwa wenyeji wa mchezo huo, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa bao 1. Lakini pia kama unakumbuka mchezo mwingine ni kati ya Al Ahly dhidi ya AS Vita, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa draw ya kufungana magoli 2-2. Djuma Shaban ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana katika ligi ya mabingwa Afrika, yani nikimaanisha klabu bingwa Afrika. Ameonyesha kiwango kikubwa japo baadaye majeruhi yaliweza kumsumbua, na hata tukiangalia katika mchezo wa marudiano kati ya Simba Sports Club lakini pia na AS Vita, ambapo Simba walikuwa wenyeji wa mchezo huo na huku akiibuka na ushindi wa magoli 4-1, alikosekana Djuma Shaban wa AS Vita ya DRC Congo. So ni mchezaji mzuri sana na nadhani ripoti kuhusiana na tetesi za usajili za mchezaji huyu niliweza kukujuza before. Sasa Yanga Sports Club moja kwa moja washaanza mazungumzo na mchezaji huyo, huenda tukamuona msimu ujao akiwa na uzi wa njano na kijani. Je, wangapi ambao watapenda kumuona Djuma Shabani akiwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club? Na tukiangalia habari hizi zinaanza kama tetesi na mwisho wa siku mchezaji huyu unashangaa anasajiliwa. Nadhani tuliona hata kwa Carlinhos tulileta taarifa hizi, tukaja kwa kina Yacouba Songne, tukaja kwa Michael Sarpong, zilianza kama tetesi lakini mwisho wa siku wakaja kusajiliwa. Tukiachana na wachezaji wengine ambao wametajwa kuwa na status kubwa, lakini mwisho wa siku wamekuja ndani ya Yanga wameshindwa kufanya mambo mengi makubwa, lakini tukiangalia wengine walianza taratibu wakiwa chini na kwa sasa wanazidi kupanda zaidi. Kwa Yacouba Songne mwanzoni alionekana kutokuwa mzuri zaidi, lakini kila kukicha Yacouba Songne anazidi kuwa hatari ndani ya kikosi cha kwanza cha Young African. Lakini kama tunavyofahamu AS Vita ni timu kubwa na imefanya makubwa, japo imeishia hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa Afrika, lakini tukiangalia wachezaji wao wanafanya vizuri, akiwemo Djuma Shaban ni miongoni mwa wachezaji tegemeo katika kikosi hicho. Sasa Yanga wana nia ya dhati kabisa kumchukua beki ambaye anacheza kama winga, anaweza akacheza kama winga, anaweza akacheza kama kiungo, na lakini pia anaweza akasaidia katika safu ya ulinzi. Una yapi kuhusiana na usajili huu ndani ya Yanga? Unahisi utakuwa ni usajili mzuri wenye tija? Je, katika usajili huu unaupa big yes au big no? Share maoni yako kwa comment in the comment section. See you next. Bye bye.